Mwana Has_Billion, ninapolitaja jina la Baba Levo nadhani linakuwa ni jina maarufu sana kwako, sio jina geni kabisa. Lakini kwa wale ambao ni jina geni, Baba Levo ni moja kati ya wasanii wa mziki, lakini pia watangazaji, lakini pia chawa, anajiitaga Blue Chawa wa Diamond Platnumz, lakini ni miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakiongelea baadhi ya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. So anasimama kama miongoni mwa watu ambao wanaumbea fulani hivi, wana fakti fulani hivi, lakini pia wanatoa taarifa zao kwa namna ambavyo yeye pia amejaliwa kuweza kuwa na uwezo wa kutoa taarifa zake. Baba Levo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amemuomba Kajala asimkubalie Harmonize, na kama mnavyotambua kwamba Harmonize ameshapiga hatua kubwa sana kuweza kuomba msamaha kwa Kajala. Imefikia hatua inasemekana mpaka Harmonize ameweza kutengeneza bango akaliweka barabarani, tena kwenye barabara ambayo vitu vingi vinaonekana, wengi wanapita, lakini pia karibia kila kitu ambacho kinawekwa hapo inakuwa ni rahisi kuweza kuona. Barabara ya Kinondoni kwa jiji la Dar es Salaam, inapatikana jijini Dar es Salaam maeneo ya Kinondoni. Sasa unaambiwa Baba Levo ameweza kutumia ukurasa wake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kumdokeza na kumuonya Kajala. Akamwambia Kajala usimkubalie, Kajala usimkubalie, sapoti vijana wako hao wenye uwezo mkubwa kuliko yeye. Akamtaja Rayvanny ambaye amekuwa ni mwanamuziki namba 1 Afrika Mashariki kwa kuwa na streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay, ambapo leo ameweza kushare mara baada ya Boomplay mtandao wenyewe huo ama platform hiyo kuweza kushare kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram, then Rayvanny akachukua akaweka kwenye akaunti yake na zikasambaa sana kwenye mitandao mingine na akaunti zingine pia za mtandao huo huo wa Instagram. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuleta kwenye hiyo story ambayo Baba Levo ameamua kuja nayo ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, na kazi yangu pia itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Nitakuwa ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha endelea kuwa sehemu ya Has_Billion.
Instagram yake.
No, jibu mwanzilishi nani?
Sasa tukuona
Nenda point, sikaposti si ni yeye.
sawa, hatujaona labda kummention mtu kwa jina lolote.
Sikamwataki mtu. No, no, brother, ukimwataki mtu sisi wote ni watu wazima. Yeye ndo kalianzisha, acha alimalize. Bwana mdogo kakaa, hebu nikwambie heshima ipi mnataka? Amekaa na kile kitu ni muda gani? Heshima gani mnataka? Master J kaongea ukweli, watu wamemchukia. Ule ndio ukweli. Usiseme nimemsaidia mtu, sema tumefanya biashara. Neno kusaidiana halipo tena. Ile ni biashara. Bwana mdogo kaongea ukweli kutoka moyoni kwamba brother, ulikofikia umenikosea, sababu yeye ndo kaanza kuandika. Sasa unamwandika mwenzio, unategemea kitu gani? Ya kwake mangapi sisi tunayo sasa na tumekaa kimya. Usivuke hatua ya heshima yako, watu wanakuheshimu. Yule bwana mdogo mpaka leo bado anamheshimu. Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level aliyofikia Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia hatua na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa awaheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hebu nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza. Na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother, Wasukuma tumenyooka.
Kama tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake, ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali.
Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba. H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki, la wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi. Aniambie na tuzo ya halali hapa H Baba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zaitwa H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba.
dunia
Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba, ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema, jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo?
sahihi.
Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
Hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Umetakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hawa watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.